Ndugu zangu wapendwa, tunaendelea na sehemu ya tatu ya tafakari yetu juu ya Noeli, na tunaijenga juu ya Injili tuliyoisikia kwamba wachungaji wakaenda kwa haraka wakakutana na Yesu. Basi ndugu zangu, baada ya kukutana na Yesu walitangaza habari walioambiwa na malaika juu ya mtoto Yesu. Na wale waliokuwepo walisikia habari za mambo hayo na kushangaa. Wapendwa ndugu zangu, mambo yote tunayoyasikia juu ya Mwenyezi Mungu, juu ya Yesu, siyo ya kutunza na kukaa nayo, bali ni kwa ajili ya kuyatangaza ili watu wote wayasikie, lengo libadili maisha yao. Maana hiyo ni katika kusikia tunapata imani, tunapata kuilisha imani yetu, tunapata nguvu za kiroho na kubadilika. Hivi ndivyo tunavyotimiza wajibu wetu tunaposikia neno la Mungu na kulitangaza. Na kutangaza sio lazima kwa maneno, lakini pia kwa matendo. Tunapoishi kadiri ya yale tuliyoyasikia, tunakuwa tumetangaza habari njema ya wokovu. Basi Noeli hii kupitia hawa wachungaji inatualika basi kuwa tayari kutangaza yale tunayoyasikia kila Jumapili, tunayoyasikia jumuiani, kifupi tunayoyasikia, tunayotangaziwa juu ya Mungu na Kristo wake. Lakini baada ya kutimiza yote waliyoyakusudia, walirudi nyumbani wakiwa na furaha kuu, wakimtukuza Mwenyezi Mungu. Wapendwa ndugu zangu, tutakapokuwa tumetimiza wajibu wetu vizuri ambao tumeitiwa hapa duniani, tukaitangaza vyema Injili ya Bwana, hatimaye itatupasa kurudi nyumbani, maana hapa si nyumbani kwetu, bali tunapita. Lakini kama tumetimiza vyema wajibu wetu, tutarudi nyumbani kwa furaha, na huko tutapokelewa na Mwenyezi Mungu na malaika wake ambao kila siku wanamtukuza. Tutajiunga nao tukimtukuza Mwenyezi Mungu wetu kwa furaha kuu. Basi Noeli hii inatualika kutimiza yote yanayotupasa kama wanadamu, ili hatimaye mwisho wa yote tupate kumtukuza Mwenyezi Mungu pamoja na malaika zake huko mbinguni. Mwisho kabisa, ndugu zangu, tunaambiwa kwamba yote waliokuwa wakiyasema kuhusu Yesu, Mama Maria aliyatunza moyoni akiyatafakari. Pendwa ndugu zangu, lengo kuu la habari njema la Injili tunayotangaziwa kila siku ni kwamba ibadili maisha yetu. Tunayoyasikia kila Jumapili, kila sherehe, kila tunapohubiriwa, tunapaswa kuyatunza moyoni na kuyatafakari ili yaweze kubadili maisha yetu. Kuyatafakari maana yake ni kuyalinganisha hayo na maisha yetu ya kila siku, kuhakikisha maisha yetu ya kila siku yanaendana na hayo tunayoyasikia kila siku. Wakristo wakati mwingine hatuko tayari kufanya hivyo, hatuko serious ninaweza kusema. Watu wanatoka kanisani na mbele ya kanisa wanaulizwa, leo mmefunzwa nini? Padre amehubiri nini? Injili ilikuwa inahusu nini? Mtu hajui. Maana yake hakuwa makini kusikiliza, hakutunza hata kile ambacho alikisikia, na hivi hanacho cha kutafakari, hakimo moyoni mwake cha kutafakari. Ndiyo maana maisha yetu hayabadiliki, tunaishi hivyo hivyo na kufa hivyo hivyo, hatuwezi kuona ufalme wa Mungu. Basi Mama Maria kupitia Noeli hii anatualika kulitunza neno la Mungu mioyoni mwetu na kulitafakari na kuliacha libadili maisha yetu. Mungu atutie nguvu na atuongoze ili Noeli hii itusaidie hatimaye kufika katika ufalme wake kwa kulitunza neno lake na kulitafakari, kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu katika maisha haya, tupate kumtukuza katika maisha yajayo, kwa kutangaza habari njema ya wokovu kwa maneno na matendo yetu. Msifu Yesu Kristo.